Ndiyo mzee baba mwenyewe, niambie.
Safi.
Uko poa?
Niko vizuri kama wewe ndugu yangu.
Na hapa tupo kwa ajili ya kuweza kumjuza mtazamaji wa Uhondo TV yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo, na hii ni Uhondo Michezoni hapa hapa Uhondo TV kwa ubora wa kila siku. Kama kawaida, tunakutana tena kuweza kutazama ni yapi ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo, na tunazo taarifa kuhusiana na timu shiriki ambayo inawakilisha mkoa wa Dodoma katika upande wa netball kuelekea katika michuano ya Taifa Cup hapo tarehe 3 Januari mwaka huu wa mwakani, kwa maana 2021.
Ndugu yangu ushatupeleka mwakani?
Mwakani 2021.
Una haraka kweli kweli, lakini tuombe Mungu, inshallah tunaweza tukafika huko na yale ambayo tumeyapangilia kuyafanya basi na iwe heri kuelekea hiyo 2021 ambao ndugu yangu wewe naona umeshafika.
Naam, na taarifa nyingine zaidi tutakuwa nazo hapa hapa Uhondo Michezoni na ndani ya Uhondo TV. Utakuwa nami Top Score right footer jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, sambamba na Omari Hassan mzee wa Dimbani, ambaye tuko sambamba kabisa kuweza kupitisha kwenye haya yote ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Tuanze na taarifa kutoka katika upande wa netball, na tunaanzia hapa ndani ya jiji la Dodoma ambako timu wakilishi wa mkoa wa Dodoma katika upande wa netball wameweza kuzungumza nasi kuelekea katika michuano ya Taifa Cup ambayo itafanyika kule mkoani Manyara. Kocha wa kikosi hicho ama timu hiyo kwa upande wa netball, Maimuna Kitete, hapa ameeleza zaidi kuelekea katika michuano hiyo.
Kwa jina naitwa Maimuna Rajab Kitete, ni kocha wa timu ya mkoa wa Dodoma.
Yeah. Sawa kocha, maandalizi kwa ujumla yapoje? Maana tuna taarifa kuhusiana na mashindano ya Taifa Cup ambayo yanaenda kufanyika kule Manyara.
Maandalizi kwa upande wa mazoezi tupo, wachezaji wameripoti mazoezini wote kama kawaida na tunaendelea na mazoezi.
Katika mashindano yote tunategemea maandalizi waga yanakuwa ni ya nguvu sana. Tangu mmeanza maandalizi mna muda gani?
Tuna wiki ya pili sasa toka tumeanza maandalizi.
Maendeleo sasa ndani ya hizo wiki mbili, je, wachezaji wamepokea kwa kiasi gani mafunzo yale ambayo umeendelea kuwapatia?
Maendeleo ni mazuri kwa upande wa timu, isipokuwa kuna wachezaji wawili ambao hawajaripoti, lakini nategemea leo na kesho wataripoti mazoezini.
Ya, kwa ujumla sasa timu ya mkoa wa Dodoma inavyoenda huko Manyara, tutarajie uwakilishi wa namna gani?
Timu ya mkoa wa Dodoma kwa kweli tumejipanga vizuri na tunategemea kurudi na kikombe kama timu, na wachezaji wamejiandaa kisawa sawa.
Kitu gani cha pekee ambacho kinaonyesha timu ya mkoa wa Dodoma inaweza kwenda kuchukua ubingwa nje ya timu zingine ambazo nazo ni washiriki?
Najivunia kuwa na wachezaji wazuri katika timu yangu ya mkoa wa Dodoma.
Timu inaundwa na wachezaji kutoka katika maeneo gani?
Wachezaji waliochaguliwa hapa wameundwa kutoka ofisi ya TAMISEMI, UDOM, Jeshi, na Makutupora JKT, Utumishi, Vijana, Jiji Dodoma.
Umetaja maeneo mengi ambayo wachezaji wanatoka na nimeona ni maeneo ambayo yana mida tofauti tofauti. Je, kuwaunganisha hawa wachezaji wote kwa pamoja hakuna changamoto yoyote ambayo inajitokeza?
Changamoto ilikuwepo wakati hawajaripoti mazoezini, sasa hivi wameripoti wote mazoezini. Kwa kweli tayari tumeshatengeneza timu, tumeshaelewa wachezaji wanachezaje na wako tayari kwa kupambana. Ni wachezaji ni wale wale kwenye mzunguko wa mkoa wa Dodoma.
Ya, wachezaji ni wale wale kwenye mzunguko wa Dodoma kwa maana ya umeshakaa nao kambini zaidi ya mara moja hii ambayo ni ya sasa.
Sana. Nimeshakaa nao zaidi ya mara moja na wafahamu vizuri. Takriban hata miaka 5 nyuma.
Kiujumla maandalizi yanaendelea na kama ambavyo tumeweza kuona mazoezi yanaendelea katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Kikubwa ni namna ambavyo watakwenda kutuwakilisha kama mkoa wa Dodoma kwenye michuano hii.
Ya, kikubwa ni namna ambavyo wanaenda kutuwakilisha, japo kuna baadhi ya changamoto ambazo wako nazo, lakini leo namna ambavyo mazoezi tumeyaona ni timu ambayo inaonekana imeanza kuwa na muunganiko mzuri, na kitu pekee ambacho kilikuwa kinawasumbua ni namna ya kuingia kambini, kwa sababu wachezaji wanatoka katika maeneo mbalimbali kama mwalimu ambavyo amezungumza. Kwa hiyo walibahatika kuwakusanya wote kwa pamoja, na ndani ya wiki mbili mazoezi yakaanza. Kwa maandalizi yamekuwa ni mazuri, na kwa namna leo ambavyo nimeona wakicheza kweli unaona ni timu ambayo tayari imekuwa na muunganiko mzuri. Kitu bora zaidi ni kwamba wanaenda kutuwakilisha kama mkoa. Sasa uwakilishi wao utakuwa bora zaidi kwa kwenda kukipata kile ambacho wao wamekikusudia, na wanaona wachezaji, hata makocha na hata baadhi ya watu ambao tumepata bahati ya kuwaona katika mazoezi, ni watu ambao wameonyesha kweli wana focus. Napata bahati ya kukaa na baadhi ya Tunaweza tukasema ni malegend kwa netball kwa sababu wamecheza miaka nyuma, ni wazee sasa hivi umri kidogo umeenda, lakini namna ambavyo walikuwa wachezaji wakiwa uwanjani wanacheza, huku nyuma walikuwa wanaendelea, huku nje walikuwa wanaendelea kupokea maelekezo mengine kwamba hivi zile movement zao, kwa sababu netball kadhalika hata basket ni mchezo ambao una tena hususan netball kwa sababu si mchezo ambao unaruhusu kukimbia, yani kwa maana wewe unakimbia na mpira tofauti na ilivyokuwa kwa basket. Wao ni movement ndio ambazo zinaonyesha ubora na utofauti wa wachezaji katika viwango ambavyo wako navyo. Kwa hiyo walikuwa wanapata hata maelekezo nje kwamba hebu wewe nenda pale, wewe rudi hapa, mkimbie huyo hivi, yani ulikuwa unaona kweli kuna kitu wamekidhamiria, na kwa namna ambavyo wameonekana wako sawa sawa, basi ni jukumu la vyombo vya habari sasa kama sisi Uhondo TV ambao tumebahatika kuwafikia, lakini kadhalika wadau nao wanatakiwa kuwaunga mkono, kwa sababu changamoto zipo na si vitu ambavyo vinajificha katika timu zetu hizi, hususan ambazo hazihusiani na mpira wa miguu, japo hata kwenye mpira wa miguu na hapo ambapo inaonekana kidogo kuna kuungwa mkono, lakini bado kuna timu zina changamoto. Kwa hiyo zile
Lakini huku imezidi, imekuwa kubwa zaidi, watu wanashindwa kujitokeza kabisa.
ya kabisa, kwa hiyo ni jukumu, kwa kuwa unaenda kuwakilisha mkoa, basi mkoa nao unatakiwa kuona unawazingatia kwa namna gani, wadau pia wanatakiwa kuwazingatia
Na kwenye mkoa hapo tunazungumzia kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye ndiye msimamizi wa mkoa.
ya kabisa, kwa sababu wanaenda kuwakilisha mkoa, manake kikipatikana bora katika hayo mashindano, kwa sababu ni Taifa Cup, kama wakiwa mabingwa wa taifa, manake sifa inarudi kwenye mkoa. Kwa hiyo ni jukumu la ofisi kwanza ya mkuu wa mkoa, maeneo mengine yote ambayo yana nafasi ya kutia mkono wa chochote kwa timu, kwa maana support iwe ni yoyote ile, wa viongozi wa nafasi mbalimbali kimkoa, kwa maana hata kama ni wabunge ambao wametokana na mkoa wa Dodoma, basi nao kuna namna wanaweza wakaiunga mkono timu isiwe pale ije kwamba timu imefanya vizuri ndio watu waanze kujitokeza.
Kujitokeza.
Watu waanze kujitokeza tangu chini huku, ili hata wachezaji wajue kuna watu wanatuunga mkono kutokea huko chini na tuna deni juu yao ambalo tunatakiwa kwenda kulifanya katika mashindano ambayo yatafanyika Manyara. Na timu ya Dodoma imeonekana kuwa ni timu bora katika uwakilishi, yako mashindano kadhaa ambao walishabahatika kuchukua, na pia kuna kipindi walipata nafasi mpaka kwa hapa Dodoma, kitokea hapa timu ilipata nafasi kwa kitaifa kwenda kushiriki mashindano South Africa, lakini changamoto hizo ambazo zipo za kifedha
Wamechukua. Walishindwa kwenda, ikiwa timu ya taifa ya netball Tanzania.
na ambao mashindano yalikuwa yamefanyika hapa na ilipatikana hapa hapa Dodoma, walishindwa kwenda. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vimeendelea kuikwamisha hata timu kitaifa, lakini kama jambo linakwama kitaifa, maana yake hadi ngazi ya mkoa changamoto pia zinakuwepo ni nyingi.
Ngazi ya mkoa. Ndio shida.
Kama jambo linashindwa kutekelezeka kitaifa, maana yake hata kimkoa kunakuwa kuna ugumu pia.
Serikali imesema moja kati ya vipaumbele vyake katika upande wa michezo, imesema itaboresha na kuinua michezo yote hapa nchini, hususan kwa hizi timu za taifa. Lakini sasa ili tupate timu ya taifa lazima tuwapate wawakilishi ambao wanatoka kwenye hizi timu za mikoa. Sasa tunawapataje? Ni kuangalia namna ambavyo tunaweza kupata ubora. Ubora ni kwa support. Serikali nayo inaweza kujipambanua vipi hapa kuhakikisha kwamba vile vipaumbele vyake muhimu katika upande wa michezo, basi upande wa netball pia nao unaangaliwa na kuonekana kuna thamani.
Kweli kabisa, kwa sababu timu bora ya taifa inatoka katika hizi ngazi za kimikoa, kwa hususan kwenye netball. Kwa hiyo kwa maana kama unataka upate timu ya taifa bora, lazima huku chini huo umetengeneza wachezaji ambao wana ubora. Kwa hiyo serikali inatakiwa kutengeneza misingi. Kitu kizuri kwamba hata katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni Dr. Abbas alisema kwamba serikali sasa hivi itachukua jukumu la kuzihangaikia timu zote za taifa za michezo yote. Kwa hiyo sasa kama serikali imeshajizatiti katika maeneo hayo, maana yake hawa katika ngazi ya mikoa, basi ofisi za wakuu wa mikoa zinatakiwa kunao kujizatiti kwa nafasi hiyo, kwamba kuziunga mkono hizi timu ili itakapofika kwenye ngazi ya kitaifa, maana yake ionekane huenda hata serikali ikaja kuongeza nguvu kama inapotokea mkoa fulani, au kwa maana labda mkoa wa Dodoma, ofisi ya mkuu wa mkoa ikawa inaunga mkono kila mchezo. Maana yake mkiwa mnafanya vizuri katika mchezo huu kitaifa, serikali inaweza ikaja kusema kama mchezo huu kitaifa imeonekana Dodoma ndio iko sawa sawa. Mfano kwenye netball, labda ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wote wakiunga mkono ikafanya vizuri miaka na miaka, maana yake serikali inaweza kusema inaonekana Dodoma sasa hivi kwenye netball ndio wako sawa sawa, kwa hiyo basi tuongeze nguvu katika eneo la huku ili tuweze kupata wachezaji ambao wana ubora ambao mwisho wa siku tutawa adjust kwa maana ya kuwaongezea kwenye timu ya taifa ili kwenda kuliwakilisha taifa kulingana na ubora, kwa sababu timu huwa inapatikana kulingana na maeneo ambapo ubora upo. Kwa mfano kama hata timu za taifa, nakumbuka mfano kwenye football Spain waliwahi kuwa na timu ya taifa ambayo ilikuwa inaundwa karibu na timu mbili, Real Madrid na FC Barcelona, kwa sababu ndio ambao walikuwa wanatoa watu ambao wana ubora. Kwa hata ikitokea huku kwetu sisi labda Mikoa miwili au mitatu ndio ambayo inaonekana ina nguvu nzuri kwenye mchezo labda wa netball, hususan labda hapa Dodoma, maanake serikali itakuwa ina jukumu la kuongeza nguvu, lakini serikali haiwezi ikaongeza nguvu sehemu kama matokeo ya eneo hilo hayajaonekana. Kwa hiyo ni jukumu sasa la serikali kwanza hata za mikoa, kwa sababu serikali inajumuisha kwenye maeneo mengi, mpaka kuna serikali ya mtaa ina ngazi hizo. Kwa hiyo kwanza serikali ya mkoa yenyewe ina nafasi ya kujipigania yenyewe kama yenyewe, ili serikali kuu ije kuunga mkono kwa namna yoyote ile ambayo wao wanaona itafaa.
Naam, tutazungumza zaidi kuelekea katika michuano hiyo ambayo itaanza kutimua vumbi mnamo Januari 3 mwaka 2021, kwa maana ya wiki ijayo.